Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tuendelea na kipindi chetu cha Alhayatu Zawjiyya, maisha ya ndoa, siri ya kupatikana furaha na mafanikio katika maisha ya ndoa. Insha Allah kuna mambo muhimu mengi tumeyazungumzia. Insha Allah ni muhimu sana kijana ambaye anataka kuoa na mwanamke ambaye anataka kuolewa awe yajua haya kabla kwenda kuoa ama kuolewa, na hata yule aliyooa ama ameolewa, mambo kama haya ikiwa hayajui yatamsaidia sana insha Allah taala. Tutaishi vipi kupata radhi za Mwenyezi Mungu kwenye ndoa zetu, ataka vipi Mwenyezi Mungu tuishi na waume zetu na wake zetu. Hayo ndio tunaeleza insha Allah taala, sababu shida na matatizo yamekuwa mengi sana kwenye maisha ya ndoa. Sasa ndizo tumefanya vipindi kama hizi kusaidiana insha Allah taala. Hichi kikiwa ni kipindi cha 20 chazungumzia alhuququ zawjiyya, haki za mume kwa mke wake na mke kwa mume wake. Hasa tutaangalia ma hiya huququ zawji wa ma hiya huququ zawja, ni ipi ama ni zipi haki za mume kwa mke wake na ni zipi haki za mke kwa mume wake. Kila mmoja ajue hii ni haki yangu, lazima nifanye bidii kuipata, na hii ni si haki yangu, sio kwamba lazima ni demand ile haki, ajapokuwa si haki yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, alifanya undugu, akasema kila mmoja mtu wa Makka aliyokuja na mtu wa Madina wawe ni ndugu, wanasaidiana kwenye mali yao, kila mmoja aishi na ndugu yake. Manake watu wa Makka maskini wamekosa kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Walikuja Madina hawana chochote. Sasa hawa ndugu zao wawe wanawapokea, wanaishi na wao vizuri. Na kwenye waliofanywa ndugu ni hawa wawili, Saidina Salman na Abi Darda. Salman na Abi Darda. Alikwenda Saidina Salman alikuja akamwona Ummu Darda, mke wa Abi Darda, yuko hata manake amejiachilia achilia nguo, yuko hali mbaya, hata hajijali kabisa. Faqala laha ma sha'nuki, mbona una nini, mbona uko hivi na nini? Qalat akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya, huyu ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia kabisa, na mimi hata huwa sijishughulishi, nimejiachilia hivi. Fajaa Abu Dardai fasanaa lahu taaman, anasema Abu Darda alikuja akamwandalia chakula huyu mama. Faqala kul, kula hichi chakula. Faqala Abu Darda akasema fa inni saimun, qala fa inni saimun, mimi nafunga. Qala ma ana biakilin hatta taakula. Salman na yeye yuko hapo akamwambia basi na mimi sitokula mpaka wewe ule. Faakala, akala Abu Darda. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda yaqumu, ilipokuwa imefika usiku akawa Abu Darda pia yuinuka hata kabla hajapata kulala vizuri, kuamka kufanya ibada. Qala nam, akamwambia lala. Salman akamwambia lala lala lala. Fanama, akalala. Thumma dhahaba yaqumu, akataka tena kuamka. Faqala nam, lala, akalala tena. Falamma kana min akhiri llaili, ilipokuwa imefika thuluthu llaili alakhir, wakati wa mtu kuamka tahajjudi. Qala Salmanu qum alana, amka sasa. Fasallaya, sasa wote wawili wakaswali. Faqala lahu Salman, Salman akamwambia Inna lirabbika alayka haqqan, Mola wako ana haki na wewe ya kumwabudu. Walinafsika alayka haqqan, nafsi yako ina haki na wewe kwamba lazima itulie, nafsi yako ipate chakula, nafsi yako ipate kupumzika. Huwezi tu kuipeleka mbio mchana mzima kufunga, usiku mzima ibada na nini, sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Waliahlika alayka haqqan, na ahli yako, familia yako, mke wako, watoto wako wana haki na wewe. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mmoja Mwenyezi Mungu mpe haki yake, nafsi yako ipe haki yake, ahli yako wape haki zao. Faata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akaja kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakara dhalika lahu. Abu Darda akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sadaqa Salmanu, alizungumza kweli huyu Salman kwamba usiende tu mfululizo ukafunga na ukalala usiku, usiku hulali wafanya ibada, sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inshallah tuingie kwenye haki za mke kwa mume wake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuhusia tuishi na wao wake zetu kwa wema. Hasa na mwanamke ametukuzwa, dini ya Islamu imekuja kumtukuza mwanamke na imempa haki zake. Dini ya Islamu ni dini ya haki, na kila mmoja lazima atekeleze haki za mwenzake. Haki za alopewa mwanamke kwa mume wake unaambiwa ni huququ zawjati alkhassati biha. Kuna huququn maliya wa huququn ghairu maliya. Kuna haki za mali na haki ambazo si mali, kutoa mali la. Sasa almahru, haki ya mwanamke ni mahari yake, wanafaqatu, na kule kumlisha ni haki, huququn maliya, wasakna, na kumpa mahali pa kuishi. Hizi ni haki ambao wafaa utoe, si kwamba ya kuomba yale mahari yake, si kwamba ya kuomba kumlisha, si kwamba ya kuomba kumtafutia mahali ambapo anastahiki kuishi. Haqul mahri, unaambiwa mahari ni mali ambaye mmekubaliana na mwanamke kabla hujamuoa, hasa ni haki yake, anastahiki kule ndoa ikishafungwa tu tayari ama ukimwingilia yule mke wako baada ya ndoa kufungwa tayari imekuwa ni haki yake ambayo ni wajib, ni lazima umpe haki yake mwanamke. Haki ya pili ambayo ya mali, huququn maliya, ni nafaka, kumlisha ule mke wako, kumlisha, kumvisha chakula, kumpa mahali pa kuishi. Hizi zote ni haki zake, lazima mwanamke apate na hupoteza haki kama hii za chakula na zingine ikiwa ametoka kwenye taa. Mwanamke ametoka kwenye taa, hakusikizi, hataki kukusikiza, hataka kutoka wakati ataka yeye, arudi wakati ataka yeye, ukimwambia jambo lolote na nini, sasa huyo hupoteza haki zake, maanake yeye hatoi zile haki na yeye hupoteza zile haki zake. Na huambiwa hikma ya kwamba mwanamke, kwamba wewe ni haki yake umlishe, umpe cha kuvaa, umpe nyumba, kwa sababu mwanamke ameambiwa lazima kule kutoka kwake ni mpaka kwa idhini yako. Hasa lazima akae nyumbani, amelazimishwa kukaa nyumbani, ile kutoka kufanya kazi, kufanya mengine, kutembea ni kwa idhini yako. Hasa lazima na wewe umsimamie kwenye chakula chake, kuvaa kwake na mahali pa kuishi kwake. Na kila mmoja ni kiasi ya nafasi yake. Si mwanamke kwenda kujiangalia jirani yake anavaa kitu fulani, rafiki yake anafanya kitu fulani, amenunua TV fulani, sitting room yake amepamba sampuli fulani, na wewe nifanyie kama yule na nini. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja kiasi ya uwezo wake. Ni mwanamke ambaye atakuwa ni mjinga kwenda kuangalia angalia watu wengine. Pengine yule mume wake yupata kwa siku milioni 1, mume wako anapata shilingi 1,000, si sawa sawa. Hasa lazima iwe ni mtu Kiasi ya uwezo wake kila mmoja. Sasa siku moja, na tena mara nyingine wanaume wengine huwabania wake zao, amembania tu uwezo anayo na kila kitu, lakini amembania tu kwa ubakhili, hampi chakula cha kutosha, pengine kwa siku mara moja ama mara mbili, chakula hakuna, nguo hamnunuli hakuna, nyumba halipi za fees ama mambo mengine. Sasa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha anasema Hind binti Utba, mke wake Abi Sufyan, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, huyu mume wangu ni mume bakhili, hanipi chakula cha kunitosha na kumtosha mtoto wangu, isipokuwa mimi nikipata kwenye mali yake huchukua bila idhni yake kuweza kujitosheleza kwa mahitaji yetu. Naweza onaje ya Rasulullah, ama nitakuwa nimeiba? Faqala sallallahu alaihi wasallam, khudhi min malihi bil ma'ruf, chukua kwenye mali yake madamu ya kukataza yakataa kutoa ile haki yako, chukua mali yake bil ma'rufi ma yakfika wa yakfi banika baniki, chukua kinachomtosha mtoto wako na wewe kinachokutosha, iwe ndio unakichukua, lakini usiende kumpelekea na huyu jirani yako na yule mamako sijui kumlishia na babako na nini, kuwa umechukua mali ya mume wako bila idhini yake. Hapo utakuwa umefanya dhulma. Haki yake ya tatu mwanamke ya malia ni asakna, kumpa mahali pa kuishi, na napo pia ni kila mmoja kwa uwezo wake. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila mmoja kwa uwezo wake. Nichukulie nyumba 50,000, nichukulie nyumba 100,000. Ikiwa mtu hana uwezo sasa usimlazimishe, kila mmoja kwa uwezo wake. Wa huququn ghairu maliya, na kuna haki ambayo si mali, haitumiwi mali. Mali tulisema kwenye mahari, chakula, kumvisha na mahali pa kuishi, hizo ni haki zake. Hakuombi kule kumweka nyumba, ni mimi nakuweka na kulisha na kufanya na nini, hayo sio yote, wewe ni haki yake. Alikuwa na nyumba kwao, akivaa, akila, ni wewe umekwenda ukaomba kwamba mimi nipeni mimi huyu kama mke, nitamwangalia, nitamsimamia, nitafanyia yote. Sasa kuna haki ambazo ni ghair malia, si hutoi mali. Kaladli fil qismi baina zawjati, kama kufanya uadilifu ukiwa una mke zaidi ya moja, kwamba wewe kuwa ni mwadilifu kwenye kutoa, kwenye kuwa na yeye siku zake, uadilifu ule ni haki yake. Kutomwonea, kuishi na yeye kwa wema ni haki yake, kutompiga, kumtukana, kumtusi, kumtusia wazazi wake si sawa. Na aladlu baina zawjati, na uadilifu kuwa ufanye sawa sawa, si kupendelea upande moja. Hapa humpi yule, unamweka nyumba mzuri, huyu unamweka mahali ambapo hakufai, huyu avaa yatembea na gari, huyu hana uwezo huyo na nini. Ufanye ni haki yake uadilifu, ile level yule ambaye mwingine anaishi na huyu naye awe anaishi hivyo hivyo. Na ni haki yake mwanamke kwamba uishi na yeye kwa wema, waashiruhunna bil ma'rufi, uishi na yeye kwa wema. Tulieleza ana haki na wewe vile vile unavyokuwa una haki na yeye. Sasa lingine haqul wat'i, mke kuwa ana haki na wewe kulala na yeye. Kulala na yeye ni haki yake. Usimgure ukawa uko kwenye rumu nyingine, unakwenda una mke wako mwingine, wafanya haja zako kule, ukija hapa walala, hata humjali, atakwenda wapi, azini. Sasa yeye pia ana haki, lazima umalizie haja yake, awe wafanya kwa halali, kwa njia iliyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una wake zingine, wake wengine pia, wake wengine lazima naye huyu apate haki yake kwa kulala kwake. Ikiwa una kwa usiku kila siku nne mara moja, ikiwa una wanne apate siku yake.
Ikiwa una wawili, kila moja siku yake, ni haki yake kule kulala kwake. Hasa na ni haki yake ikiwa umemuoa upya kabisa, ni kwamba ikiwa ni bikra, ni mwanamali, kwamba siku 7 ulale kwake. Baada ya hapo ndio uendelee ile rutina wake zako wengine. Ikiwa una wake wengine, lazima ikiwa umemuoa mwanamali bikra, ana haki ulale na yeye siku 7. Baada hapo sasa ndio utakwenda kwa kila moja haki yake. Na ikiwa si mwanamali, ni mke mkuu, siku 3 za kwanza utalala na yeye kwake. Baada ya hapo ndio na haki yake nyingine mwanamke ambayo yakupasa wewe kama mwanamume, ikiwa kwao amezoea kupata mfanyakazi, kumwangalia, kumsafishia, kumnini, na wewe una uwezo, ni haki pia kumwekea mfanyakazi, kumsaidia. Na mwanamke mashallah, dini ya Islamu imempa haki zake. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, wanawake wakionewa walikuwa hawana haki, hawana haki ya kurithi, na wakizikwa hai, wakitumiwa vibaya hasa. Lakini Uislamu ulipokuja, mashallah, mwanamke ana haki kamili. Na haki nyingine alionayo ikiwa unamletea madhara, shida, matatizo, kumsumbua, kumtukana, kumpiga, kufanya na yote hayo, ikiwa mpatikana ana haki ya kutoka kwenye ile ndoa, haqu tatliqu nafsiha, kufanya khul'i. Tutakuja kueleza kwamba si tu wewe tamshika sikuachi wewe mpaka kufa kwako. Huwezi ndugu yangu. Mwanamke anaoonewa na hayo maneno kama hayo ni yule asiokuwa anajua. Mwanamke ana haki yake, ikiwa hakutaki khalas, ana haki kwenda kwa kadhi kumwambia mimi simtaki, simpendi, kwa sababu kadha kadha kadha. Yule kadhi ukikata kumwacha ataifanya kanseli ile ndoa, itakuwa imeisha. Sasa ni muhimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatuishi na wake zetu, tuwape haki zao, watupe haki zetu. Ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye atakuwa mbora kwa mke wake. Sasa ni muhimu sana usiwe unamtukana, wewe ninakulisha mimi, wewe ninakuweka mimi, wewe ninakuvalisha mimi. Na kule kwenye mavazi, si kwamba kila harusi ni haki yake umnunulie nguo ya harusi, la, kwa mwaka mara mbili. Na kulea zaidi ni ile akiwa amekufurahisha, muko mwapendana na umetamani kumnunulia, amekuja kukuomba tu, mume wangu kuna harusi, inshallah nataka nifanyie bidii na mimi nipate bila taklifu. Si harusi fulani hii, kesho kuto kuna nyingine, kesho kuto kuna nyingine, mpaka uchukue maloni, uchukue manini, si haki yake. Mwanamume usibabaishwe, wala mwanamke usimbabaishe yule mume wako. Si haki yako kila harusi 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 na mengine. Kila mmoja, hii haya maisha ya ndoa ni ya kusaidiana. Umjue mume wako hali yake yuko vipi, kazi yake yuko vipi, na mume azungumze na mke wake kumweleza, mimi napata hichi, na plani kufanya nyumba, kununua nyumba, kuwanunulia ama kujinunulia mahali ambapo tutaweza kuishi. Ukiona kidogo mambo yamebanika banika, tuelewane, na wafanyia nyinyi mimi. Sasa ni muhimu sana kwamba kufanya mambo kama timu moja. Ni muhimu sana. Hizo ndizo haki za mke kwa mume wake, haki za mali. Leo utasikia mara nyingi mke huomba yale mahari yake, na tulivyoeleza kwenye vipindi za mbele, mwanamke ana haki ya mahari bila kucheleweshwa. Aweza kudemand hata kabla hajalala na wewe, kwambia nipe haki yangu. Leo mwanamke akiuliza mahari yake, utakuwa automatic unaambia kwani wataka nikuache? Uko tayari basi wewe nini? Sio hivyo, ni haki yake umpe. Kule kumlisha, unavomlisha, ikiwa una zaidi ya moja, ukapendelea upande moja, hufanyi uadilifu, utakwenda ubavu moja uko kombo siku ya Kiyama. Ni hatari sana. Lazima yatakikana ikiwa wewe Umefanya lazima uwe mwadilifu. Mwenyezi Mungu yaangalia na kila kitu cha rekodiwa, usimuonee ukawa unamdhulumu. Dhulmu dhulumatun yauma alqiyama, haki ya chakula, haki ya nguo zake, haki ya mahali patakapo kuishi. Si moja yuko very very high class na moja very low class, ni dhambi utapata, utakuja kuulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo kwenye kipindi cha 20 tumejua hizo ndizo haki za mke wetu. Mke wako maanake ana haki hizo, lazima wewe kama mwanamume uliokubali kumwoa umtimizie hizo haki zake. Ukiwa kumtimizia, aweza kwenda kwa kadhi, aweza kuambia mimi huyu hanilishi, mimi huyu hanipi mahali pa kuishi, mimi huyu hanipi cha kuvaa, sina haki zangu, huyu amekataa kulala na mimi, nifanye nini mimi, niende kuzini? Zote hizi ni haki zake, ukikataa kuzitoa ana haki ile ndoa kuvunjwa na kadhi. Hasa ni muhimu kila mmoja awe anazilinda na anazitekeleza haki za mwenzake. Insha Allah kipindi kitakachofuatia cha 21 ni haki za mwanamume kwa mke wake. Sasa tuliziangalia haki za mwanamke kwa mume wake. Sasa insha Allah kitakachofuatia ni haki za mwanamume kwa mke wake. Insha Allah tupate kuzijua na kutekeleza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.